Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jambo kubwa ambalo na kujuza siku ya leo ni usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Dar Young African kuelekea katika msimu wa 2024/2025. Naweza nikasema kwamba siku ya leo tumezishuhudia taarifa mbalimbali za kiusajili kutoka kwa watani zao wa jadi, lakini pia niseme kwa upande wa Yanga ni kwamba jambo kubwa ambalo tumelishuhudia ni wachezaji wa timu ya Yanga wakimkaribisha Prince Dube na wakimwandikia jumbe mbalimbali. Moja ya taarifa ambayo tumeisoma ni taarifa ya Clatous Chota Chama ambaye amemkaribisha Prince Mpumelelo Dube, na inadaiwa kwamba Dube aliwahi kutamani kufanya kazi na Clatous Chota Chama, yani kucheza kwa pamoja, lakini imekuja kutimia wakiwa ndani ya klabu ya Yanga. Huenda wengi walidhani itatimia wakiwa Simba, lakini sasa imetimia wakiwa Yanga. Lakini pia na Steven Aziz Ki aliposti picha ya Prince Dube na utambulisho kwa ujumla, na akawa ameandika maneno ya kumkaribisha ndani ya klabu hiyo, na Prince Dube anasema kwamba naye amekaribia, lakini pia zipo na baadhi ya jumbe mbalimbali ambazo Prince Dube aliziandika, lakini pia na Aziz Ki. Aziz Ki anakuambia kwamba the future top scorer inshallah, kwamba baada ya Dube kuingia ndani ya Yanga basi anakwenda kuwa top scorer ndani ya klabu ya Young African. Tukitazama moja ya caption ambayo aliandika Prince Dube baada ya kurejea Yanga, baada ya kusajiliwa Yanga na kukaribishwa na Steven Aziz Ki, aliandika hivi: Steven Aziz Ki 10 much respect for you bro. Thank you so much. Can't wait to get started. We pray to God for an amazing season. Yes, lakini pia Aziz Ki akaja kureply kwa kuandika tena hivi: the future to top scorer inshallah Mgadafi Prince. Yes, hizo ni jumbe mbalimbali ambazo Prince Dube amezipokea kutoka kwa wachezaji wenzie. Hapa ni Clatous Chota Chama, Mombo Rusaka pamoja na Steven Aziz Ki. Taarifa hizi na nyinginezo utakuwa na maoni yapi? Unaweza kushare katika upande wa comment in the comment section. See you next time. Bye bye.